Lazima uombewe. Na kabla uombewe unafaa kwenda hospitali. Umepoteza a lot of water.
Hey, Akirafu nisaidieni.
Ma kitu yako inakaa aje? Julusi yako iko eh? Iko na kasoro ama bado iko tu sawa?
Ah, inakaa ni kama hakuna.
Kama hakuna aje?
Imekuwa ndogo kuliko vile ilikuwa ni kadogo.
Yes guys. So niko hapo kwa nime by the way, tulikuwa kwa Mama Daisy na saizi manza tupumzike. Hii issue ya Clinton imebidi tumefuatilia hadi tuimalize. So niko hapa na nimetafuta hadi Clinton place alipelekwa na ndio huyu mwenye ametuleta hapa ni kijana mwingine hapo, sijui ni ndugu yake mwingine ama ni rafiki yake. So yeye ndo tuliongea naye kwa simu. Akatudirect hadi hapa, tukamwacha huko nje. So but Clinton ndo alimwambia to call. Maybe kuna something yenye anataka kutuambia na sisi pia tunataka kujua kama ako sawa ama bado anaumia. Clinton bro, ni aje?
Raf.
Uko poa? Ni mimi nimefika sasa. Hmm? Ni nini bwana? Bro, kuna machungu? Unaumia?
Eh,
Hmm? Uko aje lakini saizi?
Rafu usiulize Raf.
Mm. Si nadhani vile mlikuwa mshatolewa. Sasa nadhani mnafaa kuwa una feel vizuri. Shida iko wapi? Bado una feel vibaya?
Eh,
Hmm?
kwambia Raf, tumbo.
Tumbo.
Tumbo inanikata na inakatakata hivi.
Mm.
Alafu huku chini.
Mm.
Huku chini ndo kubaya mgongo, siwezi pinduka Raf.
Shida ni nini bro? Kwani shida ni nini tena na tumbo? Hmm? Umefanyika nini? Hmm?
Raf, mimi nakufa mimi.
Mm.
Kenya niwapigie niwaite.
Mm.
In case nikikufa ama juu venye nasikia sioni. Sioni kama na survive.
Ah, bro, unajua okay. Hebu kwanza tulia kwanza. Kisha tulia, uniambie ndo niweze kuongea naye vizuri. Unajua mimi nimekuja hapa nikidhani uko sawa. Hmm? Ukiwa sawa uniambie kama unaweza ongea tuongee. Kama hutaweza ongea pia naweza rudi tu, nitakuja ukifeel vizuri.
Naweza ongea.
Unaweza ongea?
Eh, lakini sasa kuna utanielewa juu kuna masaa uchungu inakuja inapotea.
Na mm. Oh,
Inakuja inapotea. Sasa ikikuja nikinyamaza utaelewa tu.
haina shida.
Mm.
Now, tulikuja tukajua mwenye aliwafanya mkakwama. Na sijui hiyo siku tulikam tulipata kama mmefaint. Na jana ndo huyo mama pia, huyo mama tulimpata, tulienda tuliongea naye leo. Kumbe ni Mama Daisy ndiye alifanya hivyo. Ulikuwa unajua hii mambo?
Mimi venye mlituacha pale,
Mm.
alikuja immediately after some minutes tu ilikuwa no, sijui ni hawa ama hivi.
Mm.
Alikuja na nilishangaa the moment aliingia tu hivi kwa mlango tu hivi.
Mm.
Tukajipata ni as in nikiinuka hivi nilikuwa naonekana na move.
Mm.
Sasa mimi nikaona na hiyo shame yote nilibeba tu nguo zangu nikajikokota.
Mm. Mm.
Nikajikokota pole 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 though nikiwa naumia, lakini sasa acha niseme Mungu ni mzuri.
Mm.
Nilikutana na huyu beshte yangu amenipea hii nyumba.
Mm.
Alikuwa na nduthi fulani hapa Mombasa Kodi.
Mm.
Ndio hata yeye alini notice sikujua.
Mm.
Akanibeba akanirash huku.
Mm.
Akaniambia nipumzike hapo hivi.
Mm.
Na pia unajua ukuanga hustler venye ndio alikuwa nao kidogo hiyo, akaniambia kuna tudawa ameninunulia hapo hivi.
Oh, hizi dawa ziko hapa hivi. Haukuwa bro, haujaenda hosi?
Raf, sasa ndio si pesa itoke wapi? Nikamwambia beshte yangu mwenyewe pia ni hustler, nahangaikanga tu ndio tupate cha kukula.
Kwani huwezi call mamako bro? Unajua hii kitu unafaa kwenda hosi uongezwe damu. Unajua unajiumiza hapo, utakufa bure hapo.
Heri nikufe sasa kuliko kucall wewe niambie Raf, kama kitu kama mama yako.
Hey.
Mama yako akuja aone kitu kama hata kama nikuumia yenyewe, wewe unajua ni kitu ya aibu sana.
Hapana, isha happen na mamako tayari anajua tabia zako, Clinton, unaona? So wewe mwambie, acha kuwa shame. Usikuwa shame of yourself na wewe ndio ulifanya hizi maneno. Hii ni life yako tunaongelelea. Na saizi ona uko hapo, wewe rafiki yako pia hana pesa. Hizi ndio madawa.
Lakini Raf kweli mbona mama Magi anifanye mama nini mama Daisy anifanye hivi?
Sijui ni chemist. Sasa mimi sijui. So wewe ndio nasikia ulikuwa unatongoza huyo mtoto wake akarealize.
Hata kama unaweza fanyia mtu hivi, mtu mwenye unajua hivi kweli surely?
Wewe hapana, we ilikuwaje mpaka ukaingia kwa huyo kamama?
Okay, mimi hiyo kama tutakuwa tumejuana na yeye through Daisy, si unajua ni sister yake mdogo ako kole. Sa huko pia tulikuwa si ni nyumba yake ya kole penye ana stayingi ndo juu ya safari ya kwenda nini. Asikuwa safari refu ya kuendanga classes, ya kuattend classes. So stima ziliharibikanga huko na mimi nakuanga fundi wa stima. Sa
Uko na uhakika wewe unakuwa fundi wa stima?
yeah, nakuanga fundi Raf. Si hata kwa ule landlady nikitengeneza stima na nakuanga fundi though sikuenda shule, ile tu ya jua kali kujifunza. Sasa nilimwambia nikaona badala ya ku nini niende nimfixie huko ndo tulianza kujuana naye, but sio day ati ulitupata naye.
Okay. So mlianza kujuana kitambo na kamama?
Ni kitambo tu ile tu shemeji tu beshte nini nini na stua college. Kuna ma sometimes alikuwa ana connecting na mastu wa nini wa kole hao pia. As in alikuwa ananijenganga mademdem hivi. Beshte zake. Sa hiyo day nilienda huko hata sikuwa na bad intention. Hiyo tu ma story tu, sijui hata kulihappen aje. Si tukajipata kwa bed. Hivyo kustukia sasa kujirealize kufungua hivi macho napata ai, ni what am I doing? Hata pia hakujua. Then kujaribu kutoka hivi ngumu, tumekwamana. Sasa mimi nasema hata kama ni mimi sikuwa na ubaya, hata kama ni madhela mfanye hivi, sikuwa na ubaya, nilijipata tu. Tulijipata tu kujijua, tulirealize after the incident ya kushindwa kunini kuachana. Hapo ndo tulijirealize. Then bahati mzuri tu nani alikuja, Daisy alikuja. Sasa sijui walikuwa wameongea ama Daisy alitokea wapi kukuja hiyo saa. Si ndio akawaita.
Sasa
Kuwaita. Sasa venye aliwaita, at least sasa I think ukapigia huo mokoro wake huyo ndio akakubali. Akakuja na I think ndo maana alikuwa anakataa kukuja ile day mkiwa hapa, alikuja baadaye. I think kuna reason. No,
reason ni wewe, unaona?
reason si mimi, nilisikia akisema kitu ati angekuja mkiwa hapo ingekuwa worse, tungeenda.
Juu mazee mimi nimeongea na wewe.
Lakini sasa tungededi.
Mngeenda aje?
Sasa alikuwa anangoja mtoke.
Kwani sisi tunahusiana aje na hiyo kukwama kwenu?
Sasa hiyo mambo yake hiyo kumambo hiyo kuata, kuna vitu aliata, anasema aliongea, na hawezi ongea mtu akisikia. Mtu mwingine akisikia ni mbaya. Sasa alikuwa amengoja tu.
Kwani unataka kutuambia sasa Mama Daisy ni mchawi kivyake?
Huyo mwanamke hata si watu wako na mganga, ni kama yeye ndo mganga. Juu mambo mimi yenye alifanya mimi hata sijui, akaniconfuse akili.
Sasa bro, juu manake sasa hivi tumeongea na huyo mama, huyo mama ananiambia yeye naye alienda kwa mganga. Na pia
Alienda kwa mganga mgani? Yeye ndo mganga, si angekuja basi na mganga tutibu. Mbona alikuja mwenyewe ndo hiyo mambo ikaisha. Na tena
sasa mimi hapo mimi sijui juu sijaiona kitu kama hiyo ikihappen, sijaiona live.
haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Ndio yenu ya kwanza kuona.
Hata Rami nakwambia hata kama ni mbaya yenyewe lakini hakufanya vizuri. Mungu anasema mmwachie yote ndo anajibu, analipanga. Unaweza fanya hivyo, your son in law mfanye hivyo.
Lakini unajua ni vile huyo mama alikuwa na protect msichana.
Kwanza wako na mjukuu wangu, sasa mtoto wangu atamfanya aje?
No, huyo msichana, huyo mama alikuwa na protect mtoto wake. Manake ulicheza na mtoto wake, msichana wake mkubwa, ukamwachia mtoto. Na saizi umeenda kwa msichana wake mdogo.
Lakini mimi mdogo sikuwa na bad intention. Basi yeye ndo alifanya basi nikajipata kwa situation kama alienda alitaka labda ni ile uchungu kuacha na huyu msichana wake mkubwa labda akafanya hivyo. Lakini mimi sikuwa na intention yote. Mimi nilikuwa nimechukulia tu kama maisha mko.
Hivyo tu, sikuwa na ubaya.
Ya Shemko na uliingiza kitu yako ndani yake. Sasa ya Shemko aje na ulimkula?
Raf, nakwambia sijui, tulijirealize hata ya kujijua, tulijirealize tukipata huko kwa bed.
But huyo dem alituambia vizuri ulimpulizia kitu. Clinton. Kuna something unatumia yenye sisi hatujui. Tuambie hiyo kitu. Ambia watu kuna vitombi vingine hapa nje wanatamani
Uh-uh.
vitu kama hizo. Hebu ambie unatumiaga nini? Hizo ni kitu gani unatumiaga at least wao pia waende watumie tuone wakwame pia huko.
Raf, si hapo si dawa. Hapo si dawa. Unless kama yeye aliona hivyo, but mi nakwambia mimi sikujijua na hakuna dawa mi natumianga. Surely hakuna dawa mi hutumia.
Na mbona basi kila msichana mwenye unatongoza lazima ulale naye kama kuna dawa yenye unatumia? Kuna something unatumia and I think huyu mama usijaribu, huyu mama amefanya vizuri. Hiyo kitu yako ilikuwa nafaa iozee huko ndani, ikatikie huko.
Hey, hey, Raf, hadi wewe unasema hivyo.
No, Clinton, mimi naweza sema hivyo juu ya vitu zenye unafanya. Unajua unaharibu watoto wenyewe. Wewe uko na sister kweli? Uko na sister? Uko na sister, si ndio? Wewe unipate na sister yako na nalala na sister yako hivyo. Na pia labda pia uko na sister mwingine mdogo na bado nalala na sister yako huyo mwingine. Wewe utafeel aje? Si utafeel vibaya? Ndivyo watu wengine pia wanafeel, unaona? So, alafu mimi sitaki manze umie. Kitu hiko unafaa kwenda hospitali. Unaona? Na pia kama kuna pastor around ama kama kuna pastor, mimi sijui kama nitatafuta kama niko nayo, uombewe. Manake nasikianga mwanaume kukufa kwake ni kwa haraka, hata kama akitoanishwa haezi kawa sana. Unaona? Baadaye anakuja na kufa. Mimi nasikianga watu wakisema hivyo. So lazima uombewe. Na kabla uombewe unafaa kwenda hospitali. Umepoteza a lot of water.
Hey, aki Raf nisaidieni.
Mamako tunaweza mpata aje basi?
Mamangu achaneni.
Tumwambie kama wewe huwezi mwambia mamako, mwambie mamako. Manake bro wako ni kama aliblock namba yangu.
Keep my mother out of this.
Jana nilijaribu kumpigia ile namba, inaniambia user busy.
Mamangu hata sijui, nimekaa sijui kama alisharudi ushago, sijui, I'm not sure.
Na sasa wewe hapo hivyo utasurvive aje? Manake hizi ni madawa si mimi naona kama ni kama za chemist ama nini?
Eh, ni huyo beshte yangu alikuwa na 150 hapa akanichukulia tu hapo kuna ya joto. Na juu nilikuwa naendesha, kuna ya kuendesha hapo.
Yaani umekwama mpaka uko unaendesha?
Alafu unauliza, kuendesha nimeendesha, nilikuwa naendesha hapo hivyo.
Mbona hukuendesha ukiwa ndani?
Imekuja ikazidi after kunini kutoka kuachana kuja huku.
Oh, vile mliachana ndio sasa ukaanza kuendesha. Eh, yako sasa ni kurogwa.
Na naendesha damu.
Ha?
Acha kuendesha, ni damu tu bure, damu ni damu inatoka.
Unaendesha damu. Wewe umerogwa bwana. Wewe ulikwama na bado ukarogwa wewe. Wewe kuna kitu umefanyiwa basi. Unafaa uangalie, unafaa utafutiwe pastor kuombe. Maanake hii nayo si normal. Na kitu yako inakaa aje? Julusi yako iko eh? Iko na kasoro ama bado iko tu sawa?
Inakaa ni kama hakuna.
Kama hakuna aje.
Imekuwa ndogo kuliko vile ilikuwa, ni kadogo.
Ati imekuwa ndogo?
Imepotelea.
Nipote.
Mpotelea, sijui mpotelea kwa tumbo. Yaani Raf,
Imekaa ndogo, imekuwa ndogo, mimi sikuelewi bro.
hauwezi elewa Raf.
Hebu toa tuone.
Ah ah.
Hmm?
Hapana.
Unasema imekuwa ndogo.
Ni kaa imepotelea.
Si ungetoa tu tuone hapa hivi.
Ah ah, hapana Raf.
Eh?
Hapana, nasikia uchungu.
Sasa utasaidika aje? Bro, kitu iko, umeshika namba ya mamako ama namba ya mtu wenu yeyote.
Namba ilikuwa kwa simu.
Unafaa kwenda hospitali. Leo ufai
Labda mpate Daisy awape hiyo namba.
utapatikana hapa kama umekufa wewe. Huyu jamaa mwenye amekupea hii nyumba, mwenye mnaishi naye kwa hii nyumba, hawezi kukusaidia manake yeye hana hiyo pesa ya kukupeleka hosi. Either mzazi wako ndo akupeleke ama mtu mwingine akupeleke.
Eh,
Na mimi siwezi nikakuchukua tu hapa na kupeleke hosi kabla mzazi wako ajue.
tafuteni Vini, ongeeni na Vini, ako na pesa, si ako na kazi.
Vini naye ako na pesa na ako na kazi.
Hata kama nilimkosea.
Na mbona nashangaa mbona nakuachilia hivyo?
Mbe, I'm his brother na ninamwomba msamaha.
Lakini si wewe ndio ulikosea bro.
Nakubali, nilikosa. Lakini Mungu anasema samea, usichoke kusamea. Kwa maana hata yeye mwenyewe anasema ni huruma. Na hiyo nimesoma tu sahi hapa.
Naona hadi uko na Bible hapa.
Raf, mimi nakwambia nikitoka hapa, Mungu akinisaidia nikipona.
Nitamfanyia kazi.
Utafanyia Mungu kazi.
Nitafanya kazi ya Mungu.
After ushaharibu wasichana wenyewe hapa duniani ndio unajua kufanyia Mungu kazi sasa. Hmm? Umeacha wanawake, umeacha watoto wangapi hapa hivi Nairobi kwanza? Tangu kuja Nairobi watoto wangapi umeshaacha kabla ukwame? Hmm?
Niko na wanne, lakini kuna wacha tuseme tu watano juu kuna mmoja analazimishiwa wa last sasa na ambaye siko sure si wangu.
Watoto watano. Uko na watoto watano. Ambapo guys, sikizeni hapa. Huyu jamaa wanawake wenye ako nao, alikuwa na Maggie, akaenda Celine, akaenda Landlady, Daisy, sister yake Daisy ambapo ni kamam, Judy, bibi ya bro wake, hao ni saba. Na kati ya hao saba ni msichana mmoja tu ndio tunajua kuna mtoto wake ambapo ni Daisy. Na hapa ninasema ako na watoto tano. Tano. Kumaanisha kwa hao watoto tano, toa huyo mmoja wa Daisy, wamebaki wanne. Kumaanisha kuna wanawake wanne wenye hatuwajui. Hey bro, manzi unatombana bro. Unakulana. Huyu mama amekuweza. Chenye huyu mama amekufanyia amekuweza. Wewe unafuata hiyo, hata hiyo kitu yako inafaa tu vile unasema iko imerudi ndogo, inafaa tu i disappear tu mara moja. Ubaki tu hivyo. Uokoke manzi, unafaa kutafuta Mungu bro. Si tu wakati wa shida ndio unajua kutafuta Bible na wewe unaweka hapo unasoma. Hmm?
Tumeambiwa Mungu ni wa rehema na neema. Mimi najua Mungu atanisaidia.
Mungu atakusaidia.
Nyinyi mnatoa Biblia nimeweka hapo, lakini kutoka kwa roho yangu yenyewe mimi najua Mungu tu. Mungu tu sasa na shida zangu Mungu tu ndiye anaweza tu.
Mungu anaweza, lakini pia wewe pia jaribu kuchange. Unaona? Jaribu kuchange bro. Ona saizi uko kwa hii shida. Na bro wako hajui, bro wako na I think bro wako ashajua hii kitu. Inafaa nitafute bro wako. Na sasa mimi sijui ofisi yenye yake yenye anafanyia. Nilisema sijui ako na ofisi sijui wapi. Hmm? Ana namba ingine yenye unaweza nisaidia nayo? Na simu yako ulipelekanga wapi yenye wewe unaombaomba tu masimu?
Daisy, sile siku la Daisy akichukua huko kwako, akichukua akaenda nayo.
Daisy alisema alichukua. Na si alisema alipasua. Hmm?
Akipasua line haiwezi pasuka. Si mumuulize kama ako na line, mtoe ndani namba.
Bro, na kwanza hebu niambie umekula?
Acha nikukune kune kwanza.
Hmm? Kwani unakujikuna wapi?
Nasikia kujikuna kuna pia.
Unakuna na nini? Unakuna hiyo kitu yako. By the way, unajua kitu kikua kweli simeganda. Imebambuka kweli. Unajua mngilala huko 24 hours mngekuwa mmeganda huko ndani mbaya sana. Na umekula kwanza, hebu tuanzie na hapo juu. Unasema hapo hivyo eh? Eh?
Nilikula tu venye nilikuja hapa.
Mm.
Toka hiyo masaa sijakula kitu yoyote.
Mm.
Mi tu huyu beshte amekama hapo hivyo na mbao akaniambia niongeze 15 hapo.
Mm.
Ninunue uji juu ndo alikuwa nayo.
Hii mbao inaona iko hapa.
Eh, kuna mbao iko hapo hivyo.
Mm.
Uji ni 35.
Mm.
Sasa nimeshindwa nitatoa wapi 15 bob ya kuongezea. Sasa niko hivyo hadi saa hii tu. But nimeweka tu hapo hivyo in case tu sasa tu kama nyinyi venye mmekuja hivi kama mnaweza kuwa na 15 ziongeze 15 hapo hivyo.
Mm.
Nipate hata kama ni uji peke yake.
Wewe sasa hauna 15 bob ya kuongezea.
Sina hata bob. Ni hiyo tu mbao niko nayo mbele na nyuma. Na nikikula hiyo ishe, uji nikikunywa sijui nitakufa ama. Juu hata ni kama pia kulingana na venye nani huyu mtaa hataki kukaa karibu na mimi. Anasema
Mm.
haiwezi kaa na mgonjwa kama mimi hivi kushinda nikimpiga pigia kelele kulia kila saa.
Oh, huyo rafiki yako ndo anakuambia hivyo.
Ananiambia juu yenyewe hawezi nifukuza amenisaidia.
Mm. Mm.
Huenda ataniachia nyumba, atanilipia miezi 2 nyumba niachie juu nasikia kuna kazi mahali anataka kwenda nje majuu.
Mm. Mm.
Sasa hii nyumba ataniachia after hiyo miezi 2 atalikuwa amelipa, kama sasa kwa nimepona, mi nijipange. Alafu kulala pia saa ingine anatorokanga, anasema nampigia kelele usiku.
Mbona ulimpigia kelele?
Ah, ni kuumwa na umungu na umwango uchungu rafu. Hii siwezi vumilia.
Enda hosi bro. Unajua mimi nakwambia kitu yenye iko serious. Enda hosi. Ukishaenda hosi, bills zenye zitakuwa hapo, tutaangalia vile utasaidika. Uhai wako muhimu. Hata kama wewe hata
Sasa usi yenye ndaendaje hata kutembea siwezi.
Hmm?
Kutembea siwezi, hakuna mtu wa kunisaidia, niko peke yangu hivi.
Si ndio si vile ulileta hapa. Ona ona huyo rafiki yako si ulisema anachukua kama squad ya piki boda. Achukue tu squad ya boda akupeleke hosi.
Na pesa.
Tutakuja huko hosi. Ndio nakwambia wewe ingia hosi, pesa utajua uko na watu wenu, watu wa familia wako, ndugu yako ako na do. Haiwezi kuacha ukufe na kuna pesa. Yenye hata hii mambo na sijui unataka 15 bob ya kuongeza kwa hii mbao ya uji. Yeye anafaa kuwa anashughulikia. Unaona? Hmm? Hii nitakuongezea hiyo pesa ya uji. Sasa sijui utanunua uji wapi. Mimi siwezi nitakununulia uji. Mimi nitakuongezea tu hiyo do. Rafiki yako akija enda akutafutie uji. Si ndio?
Eh, katu hapo tu akipata atajua, nikamwambia ataongezea.
Okay, nitaweka hapo. Na kindly enda hosi. Poa. Enda hosi uongeze maji. La sivyo utaweza amka hapa.
Sawa.
Si ndio?
Mm.
So guys, I've been here with Mr. Clinton hapa. Na kwa hali mbaya by the way, ako si hayuko fine. So sisi tutaenda tu, mimi nitatafuta bro wake. Tuone kama ataweza kumpeleka hosi, manake mimi siwezi mpeleka hosi, sina hiyo zodo na ndugu yake ako na pesa. So guys, let's meet in the next video.